Majina ninaitwa Wintapa Luila, ni katibu taifa wa Tanzania Girl Guides Association. Tuko hapa katika mafunzo ya siku 5 ya kuhusiana na programu ya mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni katika juhudi zetu za kuendeleza zile shughuli tunazozifanya kama TGGA kuhusiana na masuala yote ya mazingira. Na programu hii inatolewa mafunzo kwa siku 5 kwa viongozi wa mikoa inayokwenda kutekeleza mradi huu na kwenda kuwafundisha mabinti na wanawake kwa ujumla katika mikoa yao 12 ili kuweza kuwa na uelewa mzuri wa masuala ya mazingira, lakini pia kupitia uelewa huo basi wanaweza wakashiriki kwenye majukwaa mbalimbali yanayohusiana na kufanya maamuzi ya yale masuala yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo kwa namna moja au nyingine yanaleta madhara makubwa sana, ambayo inaleta madhara makubwa katika ustawi wa mabinti na wanawake kwa ujumla wake. Lakini pia hii ni katika kuunga juhudi za serikali. Kama tulivyoona, mlezi wetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alishiriki katika mkutano wa kimataifa wa kuhusiana na masuala ya mabadiliko tabia nchi. Kwa hiyo na sisi pia tunaunga juhudi hizo, tushirikiane na serikali, lakini pia tuifikie jamii moja kwa moja katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na athari zake.
Fahamuni Kavajumo ni kamishna wa Girl Guides mkoa wa Lindi. Nimekuja hapa kushiriki kwenye mafunzo ya mabadiliko ya tabia nchi. Mafunzo haya ni ya kitaifa. Mafunzo haya yanatujenga sisi kama wakufunzi wa ngazi ya kitaifa kwenda kuwasaidia mabinti na wanawake, kwa sababu mafunzo mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri sana wanawake na wasichana katika maisha yao ya kila siku. Kunapotokea majanga mbalimbali, watu ambao wanapata athari ni hawa wanawake na wasichana. Kwa sababu kubwa, wanawake na wasichana wamekuwa hawashirikishwi kwenye ngazi za maamuzi, ambapo mawazo yao kule hayawezi kufika. Kama watakuwa wanashirikishwa, wanaweza wakajitambua nafasi yao katika kukabiliana na mabadiliko haya ya tabia nchi. Hivyo ni muda sasa ya wanawake na wasichana na jamii kwa ujumla kuweza kuchukua hatua ili kwa pamoja tuweze kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Majina naitwa Caritas Mushi. Mimi ni kiongozi wa mkoa wa vijana wa Girl Guide. Nimeweza kushiriki semina hii ambapo nimeweza kwenda kujifunza vitu vingi. Sisi kama wanawake tunapitia athari mbalimbali kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Na athari hizi zinatokea pale ambapo kunakuwa na majanga mbalimbali yanayotokea katika jamii. Yanawaathiri sana wanawake kwa sababu wanawake mara nyingi unakuwa hawashirikishwi kwenye sekta mbalimbali ambapo wanaweza wakajitetea. Na semina hii nimeweza kujifunza ni namna gani ambapo tunaweza kumkomboa mwanamke hii kwa ushirikishaji ili na yeye aweze kutambua athari ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi ili aweze kujikwamua. Katika somo la ushirikishwaji limeweza kunipa mwanga na ndicho kitu ambacho nimeweza kuona hata nitakapotoka hapa ni vyema nikashirikisha jamii yangu namna ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri wanawake, watoto na wasichana. Na nitatumia muda wangu wa ziada na muda wangu mwingi katika kuwashirikisha wanawake, watoto na Wasichana waweze kuelewa athari mbalimbali ambazo zinaikumba mabadiliko ya tabia nchi ili tuweze kuchukua hatua. Ikiwezekana, vile vile katika units zetu ambazo tuko nazo mashuleni tutaenda kuzifanyia kazi, na mimi kutokana na zile units wa jamii itafikiwa kwa haraka, kwa sababu tutakuwa tunafanya kwa njia ya ushirikishaji.
Unaweza ukatueleza ni athari gani hasa ambazo watoto, wasichana na wanawake wanazipata kuliko wanaume?
Athari ambazo zinawakumba wasichana, watoto pamoja na wanawake tofauti na wanaume, mfano kwa sasa hivi kwa Kilimanjaro kumekuwa na joto kali sana. Joto hili linapelekea kunakuwa na ukame wa maji. Kutokana na ukame wa maji, watoto wasichana ndio ambapo katika jamii zetu wanatakiwa kwenda kutafuta maji. Wanatumia wengi kwa sababu si maji si ya shida sana, lakini inawalazimu kutoka katika eneo fulani kwenda eneo fulani kuweza kwenda kutafuta maji. Sasa ule mchakato wa wao kwenda kutafuta maji, wanakumbana na matatizo barabarani, wengine wanashindwa kwenda shule kwa wakati, lakini wavulana wao wanaendelea, maanake wavulana kwenye culture yetu sio watu wa kuteka maji.
Naitwa Martha Ibrahim Mshiu, ni kamishna wa Girl Guide mkoa wa Bagamoyo. Nimepata fursa ya kuweza kushiriki katika semina maalum, mafunzo maalum kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Semina hii imeweza kunisaidia kwa sehemu kubwa kwa sababu kwanza nimeweza kuelewa nini maana ya mabadiliko ya tabia nchi, sababu zinazopelekea kuwe na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia effects, madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia tumeweza kujifunza kuhusiana na namna ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kumathiri watoto, wasichana, lakini pia na wanawake kwa ujumla. Yapo mambo mengi ambayo yanaweza kusababisha kundi hili likaweza kupata matatizo mbalimbali. Mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kumwathirije mwanamke? Tunaelewa kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanaweza yakawa ni yale ya kiasili, lakini pia yanaweza yakawa ni yaliyosababishwa na wanadamu, shughuli mbalimbali za kibinadamu. Kwa hiyo inapotokea, endapo kuna janga fulani limetokea, kwa mfano tusemee mafuriko au imetokea labda ni njaa, tunaona kwamba wanawake ndio wanakuwa ni sehemu kubwa ya watu ambao wanaathirika sana, kwa sababu tunajua kwamba katika jamii ya Kiafrika wanawake ndio wanaofanya kazi sana. Lakini pia ni namna gani ambavyo mimi kama kiongozi sasa hichi nilichokipata ninawezaje kwenda kuisaidia jamii inayonizunguka? Kupitia baada ya kutoka hapa kwenye mafunzo, lazima nitaweza kupeleka mrejesho kule ambako ninarudi kwenye wilaya yangu. Nitaweza kuzungumza na zile units ambazo nimezianzisha katika wilaya yetu, lakini pia walimu ambao wananisaidia katika shule mbalimbali. Lakini pia nitatumia fursa mbalimbali, kwa mfano kwenye mikutano ya hadhara, lakini pia vikao mbalimbali vinavyofanyika katika wilaya yangu. Kama kiongozi nitatumia fursa hizo kuweza kutoa elimu kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi.
Naitwa Eudia Samueli Bugota Bururu, ni mwenyekiti wa vijana Shinyanga. Niko hapa kwa mafunzo ya mabadiliko tabia ya nchi, na katika mafunzo haya kuna vitu ambavyo nimevipata. Kwanza, tabia ya nchi ni nini? Mabadiliko ya tabia ya nchi ni mabadiliko yanayotokea kwa muda mrefu, takriban miaka 30 na kuendelea. Mabadiliko haya huleta madhara, na mara nyingi madhara haya huwa yanaathiri sana upande wa wanawake, watoto wa kike. Na ni sababu gani ambazo zinasababisha kundi hili la wanawake na watoto kupata madhara? Moja, yanapotokea majanga, kundi hili ni vigumu sana kutoka kujihami, tofauti na wanaume. Wanaume yanapotokea majanga huwa wanawahi kutoka kujihami, lakini kundi hili la wanawake na watoto huwa wanabaki, matokeo yake wanaathirika. Lakini tuko hapa katika kuweza kupambana na tabia hizi za mabadiliko ya tabia nchi. Kuna vitu ambavyo tunapaswa sasa kwenda kuelimisha jamii yetu, Hasa wanawake na watoto katika kupambana na mabadiliko haya ya tabia ya nchi. Mabadiliko haya yanaleta athari, kwa mfano mvua zimekawia kunyesha, na tulishazoea kule nyuma mvua zinanyesha kwa wakati fulani na mtu anajua analima kwa wakati gani, anapanda hivyo. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni tofauti, mvua zimekawia kunyesha, na kundi hili la mwanamke na mtoto wa kike ndio wanaopata athari ndani, kwa sababu ndio wanaokuwa muda mrefu kushughulika shughuli za ndani. Anatakiwa apike chakula, akatafute maji, lakini atapata wapi maji? Vyanzo vingi vya maji vimeweza kukauka, lakini mvua hainyeshi, chakula kinakuwa hakuna. Hivyo anayeathirika zaidi ni mtoto wa kike.
Naitwa Salma Haji Kombo kutoka Zanzibar, ni mkufunzi kutoka Zanzibar. Tuko hapa katika mafunzo katika eneo la Kurasini. Tumekuja kupata mafunzo jinsi ya mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyomwathiri wanawake na watoto. Ni kweli kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi hususan sana yanayotuumiza ni sisi wanawake na watoto. Kwa sababu gani? Inapokuja mathalan ukame, wanawake wengi ndio wanakwenda kuhangaika kutafuta maji. Humwoni mwanamume kubeba madumu kwenda kubeba maji. Ni sisi wanawake na watoto ndio tunaopata athari hizi sana. Na mara nyingi inatokea kama hapa mtu anapokwenda kutafuta maji, tunawatuma watoto wetu, na masafa huwa ni marefu na mazingira yake huwa ni hatarishi. Kwa hiyo watoto pale wanapata madhara ya kubakwa, sawa, kukosa elimu, kwa sababu muda mwingi anautumia kwenda zake kutafuta maji, na anaporudi anakuwa hana ile mudi ya kwenda shule. Halafu tutahakikisha mafunzo hayo tuliyopata tutaenda kuyatoa katika mikoa yetu tuliotoka, ili kuiondoa athari hii ya mabadiliko ya tabia nchi yanayotuathiri sasa sisi, hususan sisi wanawake na watoto.